Afrika tusipobadilisha mfumo wa elimu yetu hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mmoja, kama tunataka mapinduzi ya kweli, hatuhitaji kubadilisha sijui chama, hatuhitaji kubadilisha viongozi, lakini kitu ambacho tunahitaji wa kubadilisha ni mfumo wa elimu. Kwa hiyo mfumo wa elimu ndio ambao unasababisha matatizo makubwa sana katika nchi za Afrika. Kwa sababu Afrika elimu yetu kubwa ni tunajifunza kutumia vitu visivyo vya kwetu. Tunajifunza kutumia vitu, lakini hatujifunzi kuvumbua vitu. Kwa hiyo elimu kama itabadilika, tutabadilishwa na elimu, alafu tukaanza kupata elimu ile ambayo itawasapoti watu waende kuvumbua vitu. Ni lazima Tanzania itakimbia mbali sana, ni lazima Afrika itaenda mbali sana. Maana ukija kuangalia karibia Afrika nzima, hakuna nchi ambayo inavumbua vitu. Kila nchi elimu yake ni moja, ni ya kutumia vitu ambavyo tayari vimeshavumbuliwa na watu wengine. Kwa hiyo kila siku ni tunasoma vile vitu ambavyo vimeshavumbuliwa na watu wengine. Na tatizo kubwa lingine, kuna mambo mengi sana ya uongo ambayo tunafundishwa yenye kutupotezea wakati na muda. Kwa hiyo kuna mambo mengine inabidi tuyaondoe. Nilikuwa nasoma historia moja kwenye mtandao, nilikuwa naona kabisa kwamba kuna nchi nyingine ikavamia ile nchi, ilipovamia ile nchi ikaanza kuwabadilishia historia yao, inabadilisha mpaka lugha, ikabadilisha kila kitu, ili hawa watu wasahau walikotoka, waanze kuamini kwamba wao ni watamaduni fulani. Ndio kitu ambacho kimefanyika Afrika. Tumebadilishiwa fikra zetu, tumebadilishiwa mawazo yetu, tumeanza kuaminishwa mambo ambayo sio sahihi. Na ili tuweze kutoka hapa tulipo tuelekee mahali pengine, inabidi tuanze kubadilisha mitazamo yetu, kubadilisha fikra zetu. Sio kwamba Watanzania, sio kwamba Waafrika ni watu wajinga, sio kwamba Waafrika hawana akili, sio kwamba Waafrika ni maskini. Hiyo ni mitazamo ambayo tumewekewa, na ndiyo mitazamo ambayo inatumaliza.